Yaani ni kama mtu ambaye anataka kusakafia labda.
Nimwage mule unga. Nikaambia basi hamna shida. Nikavika vile vitu pale, nikatoka nikaenda kutafuta sehemu ya unga. Unajua tena binadamu kishachukua unga anajua kwamba yeye anaenda kula. Lakini mimi nikaenda nikaumwaga mule ndani. Nilivyoumwaga akaniambia nuia, nikanuia pale. Baada ya kunuia akaniambia ukishatoka tu nje hiyo fimbo itarudi kuwa nyoka, na usiingie humo ndani mpaka mwezi upite. Nikawa na kalenda yangu pale, nikawa naichora kila siku ikipita na chora, kila siku ikipita na chora, ili mradi nisije nikasahau, maana nilikuwa ni muoga sana masharti.
Raundi hii ulikuwa makini sana
Nilikuwa makini sana, nikasema hapa nisije nikakosea hata kitu kimoja. Na masharti mengine ambayo niliopewa, nikaambiwa kuwa nyumba isiwe na mziki wala na mimi mwenyewe nisiwe na nisijihusishe yani na mahusiano
na mwanamke,
na mwanamke. Kwa hiyo nikawa nimeishi katika masharti ambayo ni mazito sana, ni magumu.
na wakati huo unapata pesa, lakini hutaki kuwa na mwanamke,
Na wakati huo napata pesa, lakini sitaki kuwa na mwanamke, sitaki kujishughulisha na kitu cha aina yoyote, yani miziki, si mwanamke, ndani kusipigwe mziki yani. Kiufupi, TV naangalia kawaida, lakini ndani usipigwe mziki.
yaani usiwe na redio
Ehe, yani isiwe na redio ya kupiga kelele. Maana yule mdudu mule ndani kelele hataki. Kweli, lakini sasa kitu ambacho kilichokuja kuvuruga zaidi ni kwamba majirani huwezi ukawazuia wasipige mziki. Ikawa inaleta matatizo ile kidogo. Basi nikawa matatizo ni hayo kwamba majirani lazima wapige mziki kwa kelele.
na uwezi.
Na unajua kama sehemu hizo tena za kiza za starehe, sehemu unakuta kuna mabaa makubwa makubwa. Basi nikampa taarifa mzee, nikamwambia bwana mzee, mimi sina redio wala sijanunua redio, ila majirani zangu sasa ndo wana hivyo vitu na wanapiga kelele sana. Akaniambia jitahidi kama utaweza kuziba hilo dirisha hata kwa maboksi, ili mradi sauti isipige. Nikamwambia sawa, hamna shida. Maana nyumba ilikuwa na bodi nzuri, lakini sasa dirishani sauti inapita. Kweli nikajitahidi, nikatafuta tafuta maboksi, nikaziba ziba madirishani ili mradi sauti zisiwe zinapita, zisiwe zinamsumbua yule mdudu. Kweli baada ya wiki, mwezi baada ya kufika, maana nilikuwa nasubiria mwezi ndo niingie katika kile chumba. Nikiingia katika kile chumba, zile ambazo nilizokuwa na nuia katika pete, nakuta pesa, nakuta milioni 5, milioni 6, nachukua naanza mambo yangu sasa. Sasa mwezi baada ya kupita ndo nikaanza mambo yangu rasmi kabisa. Nakumbuka nilikuta milioni 7, nakumbuka. Nikachukua zile milioni 7 nikaanza kufanya mambo yangu. Nakumbuka nilianza biashara ndogo ndogo yani. Nilianza biashara ndogo ndogo kabla kuvuka zaidi. Biashara ndogo ndogo nilikuwa naagiza mtu kutoka labda Zanzibari ananiletea TV, nakuja huku nikafungua frame nikaanza kuuza TV zile kule. Bei ambazo nilizokuwa nachukua kule zilikuwa ni bei za kawaida, huku nakuja kuuza kwa bei kubwa. Nachukua sabufa, nachukua TV, nachukua vitu vingi sana mpaka vikisafirishwa kija navyo huku mimi nauza kwa bei yangu ambayo nahitaji. Nikawa najichanganya, naenda sehemu nyingi, naenda kwenye vitambaa, naenda kwenye mambo mengi ambayo nachukua vitambaa, nachukua kwa bei che, naenda nauza kwa bei kubwa. Najichanganya, nachukua ni vitu ambavyo vinaweza vikaingiza pesa kwa haraka sana. Nachukua nguo labda mfano huku Dar, mabalo yale makubwa napeleka mikoani. Nikawa najichanganya changanya, ni mtu ambaye kujichanganya changanya sana.
Yaani
Naikusanya hela. Nakumbuka nilienda mji mmoja unaitwa Kitunda nafikiri. Huko nikaenda kufungua kama kijikampuni fulani cha kutengeneza tofali za umeme. Nilinunua mashine zangu kama tatu hivi za zege na tofali ya kupiga tofali. Nikawa napiga tofali za umeme nauza, nikafungua pamoja na duka, nikawa nauza simenti, nimejichanganya nikawa na hardware, nikawa nauza vitu vingi ambavyo nilikuwa napata pesa kwa muda ambao nahitaji. Nikawa naweka mazoea na watu, kaja vijana wanahitaji bodaboda, nawachukulia bodaboda. Nakumbuka nilichukua bodaboda kama tano hivi, vijana wakaanzia maisha hivyo hivyo. Nikishaingia katika kile chumba nakuta pesa, nikawa ni mtu ambaye kukwepa sana masharti, yani naogopa sana kuharibu masharti. Nikanunua tray za mayai pale. Trip ya kwanza nakumbuka nilinunua tray 10, nikawa nafanya mambo yangu. Nikaa ikifika tu kati ya wiki natupa moja, hivyo hivyo natupa moja, hivyo hivyo natupa moja, hivyo hivyo natupa moja. Ilikuwa hamna shida mwenyewe kipindi ambacho ananiambia nichukue mayai ili mradi nisije nikasahau. Akawa ananiambia haina shida hata kama yakikaa muda mrefu, kwa sababu hata kama yakiharibika hamna shida, ni kwamba tu swala la kufika kule huo unatupa yai. Kweli. Lakini changamoto kubwa ilikuja ni kwa wanawake. Unajua mtoto wa kiume lazima uwe na hisia na lazima utahitaji kuwa na wanawake.
Na unakula unashiba.
Unakula unashiba, pesa unayo, starehe unayo. Nilikuwa nikifika kule na ishia tu kubambia nini. Unajua vile kama mfano ukifika sehemu za moja moto moja baridi. Uzuri kwamba moja moto moja baridi sikuzuiwa. Ila sasa wanawake ndo nilizuiwa.
Kufanya lile tendo.
Ehe, ndo shida.
Unaweza ukawa na mwanamke lakini utakiwa kufanya naye.
Utamshika, utambambia, utashika hivi, shika wapi, lakini kwenye kufanya ile issue inakuwa ni ngumu kidogo. Ikawa imenitengenezea saikolojia mbovu, kwa sababu sisi tukifika muda wetu ule wa chupa limejaa, unajikuta ni mtu ambaye unakuwa na mawazo mengi kichwani, unashindwa hata kufikiria, alafu makazi tofauti tofauti anaingiza hela yako kwenye akaunti, na kwenye akaunti kubwa napo huko inaingiza hela.
Unafanya maamuzi magumu.
Nikawa na kumbuka nilikuwa na kadi zangu za benki kama tatu hivi na zote zina pesa, lakini na wadada na pesa, yani inakuwa kama nikawa sijamjulisha, ni kama nimemsahau kabisa, yani ni kama nimemsahau kabisa mke wangu, kwa sababu ilikuwa ni kama vile saikolojia, yani saikolojia ilikuwa iko sawa kwa sababu ya kwamba mtoto sio kwangu, alafu ndoa nimemuoa, lakini ikaja idea kama niende kumtembelea nijue anaishi vipi.
Na wadada wakishaona pesa. Kumtembelea ni kwamba umemhisi bado unampenda, ama kwenda kumuonesha kwamba mimi sasa hivi nimebadilika, sasa nimekuwa mtu wa level nyingine, licha ya usaliti alokufanyia na vitu kama kutembea na binamu yake, kukusingizia mtoto. Nia ya kutaka kwenda kumuona ilikuwa ni nini?
Kumpenda nilikuwa nampenda na hisia ilikuwepo, lakini sasa kwa matukio ambayo yalotokea nikajiona hata kama nikienda nitakuwa kama naenda kurudisha tena huzuni, wakati furaha ilishaanza kurudi. Unajua unapopitia shida pindi ambapo hauna kitu, alafu inatokea sasa unaanza kuwa na pesa, alafu inatokea tu unaanza kurudi tena, yaani unajiona kama vile umetoka kwenye mkojo unarukia mavi, alafu tena urudi tena kwenye mikojo. Sasa nikajikuta kama niende nikamsalimie, lakini akili ikanijia tena kwamba unaweza ukaenda huko alafu ukakuta mambo tofauti, wakakufanyia kitu tofauti tena. Lakini nguvu ilikuwa inanijia kama niende nikamwangalie. Lakini nikawasiliana na mtaalamu, nikamwambia bwana, hakuna chochote ambacho kinachowezekana, hata kulipa pesa nitalipa, ili mradi nikutane tu na mwanamke. Akaniambia mimi bwana, masharti yangu waga hayarudi nyuma, hayawezi kurudi nyuma hata kidogo.
Na misimamo yake.
Ana misimamo yake, wewe jitahidi tu kinachowezekana ujilinde.
Ujilinde.
Nikamwambia je, nahitaji kwenda kukutana na mke wangu, hata mke nao haihusiani. Akaniambia mimi nilichokuambia ndo hicho, mke ni nini na mwanamke kukutana naye ni nini. Nikamwambia basi sawa, je kumsalimia? Akaniambia wewe kumsalimia unaruhusiwa, lakini sio kukutana naye.
Uliamini moja kwa moja kwa maelezo ya mganga kwamba mtoto sio wa kwako? Hukutaka kujiridhisha hata kwa DNA nini, vipimo vya kidaktari, labda kibiolojia?
Kitu ambacho nilichotaka kujiridhisha zaidi kwenda kumsalimia mke wangu na kumwangalia mtoto kuhakikisha kwamba sio kwangu. Maana wataalamu nilikuwa siwaamini sana. Lakini nilitokea kuwaamini kutokana na pesa ambazo nilizoanza kupata. Simu zilikuwa nyingi, napigiwa simu muda wote. Yaani kwenye masuala ya simu nilikuwa na simu kama tatu. Nilikuwa na simu za biashara ambazo, yani kiufupi mimi nilikuwa na biashara kama sita hivi.
Tofauti.
Tofauti tofauti.
Ukiachana na ile ya kichawi.
Biashara za kwangu mimi sita. Kwa hiyo hizo biashara ambazo mimi nilikuwa bosi zilikuwa sita, maisha ambapo alipoanza kubadilika. Na mimi unajua tena maskini pindi ambapo anapokosa na anapopata huwa anatamani hata dunia nzima iwe na biashara zake tu. Sasa maingizo ambayo ya pesa alikuwa ni mengi, kwa hiyo nikawa najikuta ni mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo nikawa najikita katika kuangalia sehemu za kuchukua viwanja, kuweza kujenga, kama nitaepuka ili swala la masharti ya mzee niweze kufanya maisha yangu. Kweli siku hiyo nikajifikiria. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa asubuhi, ilikuwa ni Jumanne. Nilikuwa natamani kutoka kwenda hiyo sehemu, ikanijia mpaka hisia kwamba niende tu nikawasabai, maana nilikuwa bado hata talaka bado sijamkabidhi. Kwa hiyo mradi cha kujiandaa, mimi nikaenda kule huku nikachukua daftari langu pale na peni nikaandika talaka kabisa, kwamba chochote ambacho kitachotokea itanibidi nimwandikie talaka. Lakini nikajiuliza hata kama nitaondoka hapa nikampelekea talaka kwa kitu ambacho nilichokiona huku, atajirudi ataomba msamaha kwa sababu ya uonekano ambao niliokuwa nao. So cha kufanya mimi niliekti, nilichukua nguo za kimaskini sana, na sikutaka kwenda na gari, sikutaka kwenda na kitu chochote, yani usafiri wangu sikutaka kwenda. Maana katika mambo yangu nilinunua gari. Nakumbuka gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Noah nafikiri. Sasa kipindi nafikiria hivyo nikasema nitaenda na gari, lakini ile gari nitaishia nayo Tegeta nafikiri. Nikishafika Tegeta pale nitaiacha. Kweli nilichukua na nilikuwa na mlinzi mmoja. Huyo mlinzi nilikuwa namuamini kwenye mambo yangu sana. Tukapanda gari pale, aliniendesha, lakini alisema kwa nini tusogee sana mpaka katika, unajua ukishaenda hivi, tukishafika Tegeta pale, kama mfano tukasogea mpaka labda mfano sehemu moja Bagamoyo pale panaitwa Zinga, ukasogea pale, maana yeye alikuwa anakaa Kibaoni. Ukishafika Zinga pale, mimi nitapaki gari sehemu, alafu utaenda utamwangalia, ukiwa umevaa mavazi yako ya kishamba, tuone atakupokea vipi. Kweli Tegeta mbali sana.
Tegeta alikuwa bado mbali, bado town.
Nikaambia umeongea fact sana. Kweli nikamsikiliza, tukachukuzana hapo. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni majira saa 6 nafikiri. Tulisogea na gari, tulitembea sana. Dereva wangu alikuwa ni kichaa gari. Tulitembea sana. Tukafika mpaka Zinga. Baada ya kufika Zinga nilishuka, nikawa sasa naelekea sehemu ambayo yupo mwanamke wangu. Nilivaa shati moja limechanika sana. Yaani limechanika, yani linaonyesha kabisa ili shati
Huyu mtu ni choka mbaya,
mtu ni choka mbaya, yani vaa suruali ambayo mguu mmoja ulikuwa mfupi, mmoja ulikuwa mrefu. Najua lazima uekti. Alafu nimepigika kweli kweli.
yaani umepigika.
Alafu najua ile kwamba kuna sehemu unaenda unaegemea ukuta, unajua ile yani unaenda sehemu labda kwa rafiki yako, unaenda kumwambia bwana niazime kiasi fulani, alafu umeegemea ukuta kwa lile vumbi liko katika kichwa. Yaani mtu anakuambia bwana futa hapa. Kwa hiyo nikawa kama nimepaka masizi meupe kichwani ambayo hata mimi mwenyewe siyaoni.
Alafu huko miguu nini nikawa nimepaka mafuta nini ili mradi nijionyeshe kwamba ndo yani ndo niko sawa yani. Mwenyewe najiona niko sawa.
Yaani hapo ndo umependeza.
Yani nimependeza, nimetoka kweli kweli. Wakati wao wananiona niko tofauti sana. Kweli nikafika nikawa namtafuta, nikafika mpaka kwao. Kufika kwao nikamsalimia pale mama yake, lakini mama yake alikuwa ni kama mtu ambaye anajua kinachoendelea. Nikamwambia mama samahani, akawa kama ananinyali fulani hivi, hahitaji kuniona. Na vile nilivyofika ndo kabisa
Unaonekana hohe hahe.
niko na mshangazi kaja, kwamba nilimwahidi mke wangu narudi na pesa, lakini imekuwa tofauti kidogo. Mke wangu alikuwa anatoka kuteka maji, lakini ubaya ni kwamba anarudi kuteka maji akiwa nyuma alikuwa na yule binamu yake na amebeba madumu vile vile, amekuja na maji. Cha ajabu zaidi, mke wangu hakuweza kunienda kwa chochote yani. Alifika mpaka pale, alinisalimia sasa hizi. Nikamwambia salama mzima. Sikuweza kujali, mimi nilijibebisha, unajua nilitumia nguvu sana. Nikamwambia wow, mke wangu habari yako, salama si nini. Hakuweza kunionyesha chochote kile kwamba alinimisi au alinisubiri, alihitaji chochote kwangu. Alitoa tu kiti akaniweka mwembeni, na alikuwa ashajiandaa kuniambia kila kitu kwamba anachohitaji. Akaniuliza vipi huko utokako, mafanikio yako. Nilistuka baada ya kuniuliza mafanikio yangu na kuniambia kuwa
Yaani jambo la kwanza naulizia mafanikio, hata afya yako kujua labda unaendelea.
hata afya kujua niliishi vipi, niliendeleaje, hakutaka. Sikutaka kulibeba lile swala kwa huzuni, nikaanza kulibeba kwa ili mradi kumuonyesha kwamba siko mnyonge sana. Nikamwambia bana, nilienda na taratibu na mtu ambaye nilienda naye tukapata pesa vizuri, lakini alinidhulumu. Lakini nimemshtaki, kesi iko mahakamani, tunasikiliza kinachoendelea. Kama kitakuwa sawa, mimi tutakaa sawa na maisha yetu. Akasema ningependa unisamee kidogo, kuna mambo ambayo naweza nikakueleza. Nikamwambia jambo gani mke wangu, umepata pesa? Nikaanza kujiendo, yani nikaanza kujibebisha ili mradi nimuone ni mtu gani yani. Nikamwambia umepata pesa, niambie kuna nini? Kuna shida gani? Akaniambia hapana. Mimi bwana, kwa kusema ukweli, tangia ulivyoondoka, shida ambayo niloipata, mateso ambayo nilopitia, mimi nilikuwa naomba talaka yangu, maana sina chochote ambacho nachohitaji kwako. Nikaanza kujiliza pale, nikaanza kupiga chini, nikaanza kujifanya kama mtu ambaye sina maisha, sina ninachokitegemea, nilomtegemea ameniangusha. Nikaambia kwa nini umekuwa hivyo, kwa nini umebadilika? Akaniambia sihitaji chochote kutoka kwako, na kuanzia sasa hivi naiomba talaka yangu, mimi sio tena mke wako, kwa sababu hukujali kwa chochote, hata familia yangu pia haikuhitaji kabisa kukuona.
Yaani sio yeye tu, hata familia yake
Sio mimi tu, hata familia yangu haihitaji kukuona. Na hapa ninapokuambia tayari nishatolewa barua na nahitaji kuolewa.
na mwanaume mwingine.
Sihitaji na mwanaume mwingine, sihitaji tena kuolewa na wewe. Nikamwambia inawezekana vipi wewe uolewe wakati mimi sijakupa talaka? Katika dini hiyo mbona iswi?
Na mnapokea vipi barua?
Na mama yako anadiriki vipi kupokea barua wakati wewe bado hujaachwa? Akasema nilikuwa nakutafuta sana imradi nikupe taarifa, nikajua umekufa. Sasa fikiria kama mimi mfano ningeendelea kukaa hivi. Nikamwambia na vipi kuhusu mwanangu? Nikajifanya kama sijui vile. Vipi kuhusu mwanangu? Akaniambia mwanao gani? Mwanangu mimi uliokuwa naye vipi? Akaniambia wewe huna mwana.
Yaani huna mtoto na yeye.
Kiufupi yule sio mtoto wako.
Siku hiyo alikuchana live sasa.
Alinichana live bila kuogopa.
Hii bila amri ya mganga wala DNA ya hospitali.
Ehe, bila chochote. Alinichana akaniambia yule sio mtoto wako, na usije ukasema tena kwamba ni mtoto wako. Yule sio mtoto wako, na uwezi hapa ulipo kunifanya chochote, uwezi. Kipindi tunaongea yule binamu alikaa nyuma mwembe, akawa anasikiliza yale maneno. Nikamwambia sasa, kama sio mtoto wangu ina maana ni mtoto wa nani? Na kwa nini siku zote ulikuwa unanidanganya? Na tulikuwa kwenye ndoa, si nahudumia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka leo hii.
Nahudumia kuanzia mimba.
Leo tena unaniambia kitu kama hichi? Akaniambia katika ndoa yangu mimi na wewe nilikuwa sipati muda, unipi muda, mpaka leo hii sina muda wa kukaa na wewe. Uliniambia unanipenda na wewe ndio ulinioa, nikakuamini, lakini kumbe ni mtu ambaye unakaa mbali na mimi. Sasa sijui kwa sababu ya ushirikina, sijui kwa sababu ya akili zako, sijui ukunipenda. Kama ungekuwa ukunipenda ni bora ungeniambia. Nikamwambia umenikosea sana, kwa sababu mimi nilikuwa kipindi nakwambia nakupenda, lakini katika ndoa kumbe nao ulishakuwa na mtu ambaye tofauti sana, na nilikuona ni mwanamke ambaye mstaarabu sana. Nikatamani nimkate hata kibao, lakini nikaangalia ile himaya ambayo niliokuwepo sio ya kwangu tena.
Machungu ya kweli sasa yalikushika.
Machungu ya kweli yalinishika kwa sababu ya sehemu ambazo nilizopitia, lakini sikutaka kufanya tukio lolote kwa sababu ya muda ambao niliokuwa nao na harakati ambazo nilizokuwa nazo, na katika moyo wangu tayari hayupo, ila tu nilitaka niweke umalizo wa kwamba nampa talaka, si mke wangu tena, na mimi niendelee kufanya mambo yangu.
Yaani si mke wako tena, na kuhakikisha kama mtoto pia si wa kwako kweli.
Ni kweli, lakini nikajitahidi kuvunga ili mradi nisimuonyeshe kwamba nishajua kinachoendelea. Nikamwambia una uhakika gani kama mtoto sio wangu? Basi naomba niende tukapime DNA. Nikamueleza pale, akaniambia mimi ndo mzazi, najua kwamba yule mtoto sio wa kwako, so hata kama ukifanya DNA utajisumbua tu. Huku akininyali, akinipandisha na kunishusha yenyewe usemi wa wanawake kwa dharau zaidi.
Kwa dharau, kejeli.
Nikasema sawa, hamna shida. Niliinuka pale nikiwa mzito sana. Nikamwambia basi naomba unipe daftari na peni kama inawezekana, ili mradi niandike talaka ili wewe uweze kuolewa. Akasema hilo ndo jambo ambalo nilikuwa nalisubiri, kwa sababu nilitaka niolewe kilazima, lakini kwa sababu umerudi mwenyewe na kusema hivyo sawa, huku nikiwa naangusha michozi mizito.
Hii yote maneno hayo makali yote na kutolea mwanamke kwa sababu ameona hali yako ya umaskini.
Kweli nilimtoa pale, sio kwamba yani kwamba nimuonyeshe kwamba nataka, yani nataka nimuonyeshe kwamba yupo vipi kwenye swala la talaka. Ndio maana nikamwambia nenda kanifuatie karatasi na peni, mradi nikupe talaka, ili mradi nipate uthibitisho kwamba ni mtu ambaye ananitega au yuko tayari kwa lolote.